Kwanza, ubora wa elimu. Utasikia kila mtu anazungumza. Rais wetu hotuba yake ya kwanza bungeni kalizungumza hili na aliahidi wa Tanzania atalishughulikia, na ametoa maagizo tushughulikie ubora wa elimu. La kwanza, tunapochukua watoto tunawapeleka shule, tunaweka huko miaka 7, wakati mwingine kuna preschool, wakimaliza wanatoka na nini? Ubora. Wanajua kusoma, kuandika, kuhesabu, na Kiingereza tunachowafundisha wanakielewa, Kiswahili lugha yetu ya taifa wanaiweza, na ubora kwa ujumla wake. Na sio shule za msingi na sekondari tu, tuna fursa nyingi sasa hivi za kufundisha Kiswahili huko. Wako wapi? Takuja hapa waziri wa elimu wa Afrika Kusini mwezi wa 7, tunamwalika, tunataka Watanzania waende wakafundishe Kiswahili kule, na maana lazima waongee Kiingereza vizuri na Kiswahili vizuri, maana huwezi kwenda na Kiswahili tu ukaenda kufundisha watu ambao hawakijui. Kwa swala kubwa la kwanza ni ubora, na kila mtu analizungumza. Ukisikiza bungeni, wabunge wetu wanalizungumza hilo ubora, na kila mahali wanasema, oh, umekuwa waziri wa elimu jamani. Hapa sasa ubora wa elimu kwa kisi mahitaji yetu yale ambayo ni hapo tulipo, lakini na utandawazi, kwa sababu dunia inazidi kuwa kijiji, kwamba elimu inatuandaa vipi sisi kuwa kama raia wa Tanzania ndani ya dunia hii, kuweza kwenda na kasi ya maendeleo ya teknolojia duniani, na kuandaa vijana wetu kujua kwamba soko la ajira si la Tanzania peke yake, liko hata huko nje duniani. Kwa wenyewe wote ndugu zangu, mna jukumu kubwa sana hapa. Ndio maana nimefurahi sana, na nilifurahi sana mwalimu ulivyoniambia utanipa fursa ya kuja kuonana na nyie, kuzungumza na nyie. Kwa nashukuru sana kuwaeleza umuhimu wenu kwamba ni mkubwa, kwamba nyie ni mboni ya jicho la elimu hapa nchini. Tunapaswa kuitunza, mnapaswa kuitunza, mnapaswa kuangalia, mnapaswa kushauri, na mnapaswa kuwa wanaharakati wa kupambana pale mambo hayakwenda vizuri, kutokuchoka kufuatilia kiwa na harakati, kiwa na harakati mpaka turekebishe. Sio kwamba mradi nishafanya kazi yangu, nishajaza ripoti mimi yameisha. Nishajaza ripoti yangu imeisha. Kama haijafanyiwa kazi, sisi hatujapewa meno. Najua si mmezungumza hapo? Basi mnaongeza wanaharakati. Na nitatoa mifano ambayo ningetarajia nyie, na nitawaomba leo mkienda kule, tunzeni mboni hii ambayo ni nyie na wote wadhibiti ubora. Tizameni kwa macho angavu, tizameni kinachoendelea huko, pambaneni. Serikali imeongeza vitendea kazi, magari yamenunuliwa mangapi mwalimu? 84. Tujitolee na sisi huku, rais wetu, bajeti inaongezwa elimu, vitendea kazi vitakuja, lakini wakati vinaendelea kuongezeka tujitume na tuwe wanaharakati. Na ukakuta tatizo kama hilo, sasa nimeshatoa ripoti, yameisha, yanaisha, yataisha hayo. Ukikuta shule wanafunzi wanashare vitanda, wanalala, wewe unaenda kulala usingizi, unalala usingizi, umepeleka ripoti, yameisha. Ni mboni kweli hiyo? Utakuwa mboni ya elimu? Hapana, si ndio jamani? Si ndio? Ndivyo, lazima tujiongeze.
Kwa kadri ya hati idhini ambayo umepewa Mheshimiwa Waziri, wizara yetu inapaswa kuwa inathibiti ubora wa elimu Kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya awali, ya elimu ya awali hadi elimu ya chuo kikuu. Sasa kwa vyuo vikuu, tunayo ile tume ya vyuo vikuu inafanya kazi hiyo. Kwa ngazi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, tunalo Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, wanafanya udhibiti kuhakikisha kwamba elimu itolewayo kwa ngazi ile ina ubora ule unaokusudiwa. Kwa elimu msingi, sekondari ya juu, nikisema elimu msingi nikimaanisha kuanzia ngazi ya awali mpaka form 4, lakini form 5 na 6 na vyuo vya ualimu. Na vyuo siku hizi na FDC, sitahakika sana, tanisaisha. Wanaopaswa kudhibiti ubora wa elimu itolewayo katika ngazi hiyo ni hawa walioko hapa, na tunaojua umuhimu wa elimu msingi. Bila elimu msingi iliyo bora, hizi ngazi zingine zote kwa kweli kazi inakuwa kubwa sana.